Tanzania Kijani inadhaminiwa na TFS, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania.
Misitu na nyuki Tanzania. Tunapata asali, tunapata mvua. Si hivyo tu, kuna mazingira ya kipekee na kuvutia katika hifadhi za mazingira asilia Tanzania. Karibu ufurahie asili, ujionee Tanzania. Utalii, mazingira na TFS, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania. Misitu ni mali.
Nimefurahi sana kwa majengo tuliyopewa na TFS, majengo manne pamoja na ofisi moja. Kwa kweli ni faida kubwa kwa sababu
kule kulikuwa na vumbi lingi linalotoka dirishani na kuingia darasani.
TFS inavyozisaidia jamii zinazoishi pembezoni mwa misitu.
Kwa ujumla, TFS na shule ya msingi Kipera hapa tumeshirikiana kwenye mambo makuu matatu, ikiwemo kuleta madawati hapa, kurekebisha vyumba vinne vya madarasa pamoja na
sisi pia tumeanzisha shamba la miti ambalo liko shuleni kwetu.
Tumepata chumba hiki kama unavyokiona hapa mbele, kimejengwa kwa ufadhili wa TFS kuanzia ngazi ya chini mpaka kukamilika kwake.
Pia ni faida kwa jamii ya kifugaji nao kuweza kutambua kwamba nini TFS, nini faida ya TFS na nini TFS wanafanya katika jamii.
Jamii zinazoishi pembezoni mwa hifadhi zina mchango mkubwa kwenye masuala ya ulinzi wa misitu. Katika kutambua umuhimu wao, TFS imekuwa ikiimarisha mahusiano na jamii hizo kwa kuzisaidia mambo mbalimbali ya maendeleo, mfano kwenye sekta ya elimu, maji na kadhalika. Kwa mfano, hapa ni shule ya msingi Kipera. Shule hii inapakana na hifadhi ya mazingira asilia ya Uluguru mkoani Morogoro. Na katika kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya 6 inaongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye kuboresha sekta ya elimu, TFS ilitoa misaada ya madawati na ujenzi wa madarasa.
Tumekuwa na changamoto za vyumba vya madarasa shuleni kwetu. Tuna watoto wengi, lakini tukawa na vyumba vya madarasa 7 tu, hali iliyopelekea kuwa na msongamano mkubwa sana wa watoto kwa chumba kimoja. Chumba kimoja kilikuwa kinachukua wanafunzi mpaka 200, 150. Lakini kutokana na kutoka nje ya boksi, kujiuliza na kamati ya shule na stafu na wadau mbalimbali, tukaona tuweze kuomba msaada wa vyumba vya madarasa kutoka kwenye taasisi ya huduma za misitu TFS. Kwa hiyo tunashukuru tulipata mwitikio chanya ambao umetusaidia kupata vyumba vinne ambavyo ni vya kisasa ambavyo vimeweza kupunguza msongamano mkubwa kwa wanafunzi wetu. Sambamba na hilo, wadau hawa waliweza kutusaidia kupata madawati 120. Kwa msaada huo pia umetusaidia kutoa watoto wetu kukaa chini na kuisaidia serikali kwenye kipengele hicho cha samani ndani ya shule yetu. Ukarabati wa vyumba vinne vya madarasa tuliouomba na tukapata kutoka TFS umegharimu shilingi milioni 44,683,900. Pesa hizo tulizisimamia kwa usawa na uwazi, ambapo tuliweza kufanya ushirikiano kati ya serikali ya kijiji na uongozi wa shule kupitia kamati ya shule mpaka ngazi ya kata hadi wilayani, wakabariki tukaweza kufanya ukarabati huu ambao leo umeleta tija kubwa. Tumeweza kupunguza uhaba wa vyumba vya madarasa katika shule yetu ya Kipera.
TFS na shule ya msingi Kipera, ushirikiano ulianza rasmi ambapo uongozi wa shule ulileta maombi kwa taasisi kuhusu swala la madawati. Kwa hiyo mwaka huo maombi yalifika, yakachakatwa, yakapokelewa. Kwa hiyo wakati wa kukabidhi madawati yale, afande kamishna wa uhifadhi Dos Santos Silayo alifika katika shule hii akakabidhi madawati. Katika kukabidhi madawati shule, uongozi wa shule ya msingi Kipera ulileta maombi mengine ya kusaidiwa kukarabati jengo moja lenye madarasa mawili, ambapo jengo lile limekamilika, ambapo imeleta jumla ya kuwa na vyumba vya madarasa manne ambavyo TFS imechangia katika ujenzi wa shule hii.
Tulipata madawati hapa watoto wetu walikuwa wanakaa chini. Madawati yatosheleza, lakini wengi watoto wanakaa juu ya wanaandika vizuri. Cha kwanza. Mbili, na hilo jengo langu naliona hili. Jengo langu naliona na hili. Lote ni nguvu zao. Pamoja wananchi walijitolea kujenga, lakini umaliziaji walikuwa ni TFS. Kwa mimi natoa shukrani sana.
kwa hali na mali, na sio mimi tu kijiji, hata wananchi wangu wote. Na ninaomba ikiwezekana, bado tuna matatizo mengi katika kijiji changu, sababu hakina maingizo aina yote kwangu mimi hapa. Maingizo ni kuwachangisha wazazi na nini ili mambo yaende, lakini kutokana na hali hizi kwa sisi wazazi kwanza tusingeweza, kwa sababu mzazi utakamwambia mchango shilingi 2000 na ashindwa kutoa. Sasa je, hii angeweza ulizani? Maana yake asingeweza, tusingeweza.
Nashukuru sana TFS kutupa kampani ya kukarabati majengo haya. Kwa kweli tumelipokea kwa shauku kubwa na tumelifurahia sana, na mpaka hapa tulipofikia maeneo haya tunashukuru kwa sababu madarasa yalikuwa chakavu. Kwa hiyo mpaka sasa sehemu yako salama na tunafurahia majengo yalikuwa sahihi.
Tunashukuru sana TFS kwa kile ambacho walitufanyia, kwa sababu katika ukanda huu au katika shule zetu za jirani ambapo sisi tulikuwa tuko nyuma kidogo, yani kutokana na sababu nguvu ya kijiji, nikiwa kama mjumbe wa halmashauri, jengo likawa lina hadhi kubwa, na sisi Kipera kwa kweli tunajivunia kwa sasa hivi kuwa na majengo mazuri. Sababu lakini baada ya kuona usimamizi mzuri wa jengo hili, serikali wakaona kuona kwamba katika wakatuongeza tena jengo lingine ile pale la jirani la chekechea, ambao tulitegemea kwamba hii ndio TFS walituwekea kwa niaba ya chekechea. Kwa hiyo ikawa hadhi na kuongeza upeo wa wanafunzi wengine kuweza kuipenda Kipera. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kile ambacho waweza kutufanyia kwa kweli. Shukrani nyingi sana, na vile vile tunaomba kupatia mradi mwingine wa miti. Kwa sababu bwana, licha walitupa kipindi kigumu, lakini tukapambana. Mwalimu wa mazingira kweli alipambana kuhakikisha miti inakuwa katika hali salama.
Nimefurahi sana kwa majengo tuliyopewa na TFS waliotufanyia ukarabati majengo manne pamoja na ofisi moja. Kwa kweli ni faida kubwa hasa kwa shule yetu, kwa sababu watoto wetu wamejifunza hata usafi kupitia kwenye majengo hayo, na pia watoto wetu wameweza kukaa vizuri kwa sababu madawati yapo ya kutosha. Pia watoto wameweza kuandika vizuri na hata wenyewe wamefurahia mazingira mazuri, madarasa masafi. Kipindi cha baridi tunafunga madirisha, tunapata joto. Kwa kweli tunashukuru sana.
Kule kulikuwa na vumbi lingi linalotoka dirishani na kuingia darasani. Kwa sasa tupo kwenye vioo na tunafanya vizuri katika masomo yetu.
Nimenufaika na madarasa kwa sababu tunaweza tukakaa maeneo pazuri afu tukaelewa zaidi mwalimu anavyofundisha kuliko tukakaa kwenye madarasa ambayo unaweza kaa hayana nani, yani hali nzuri, tukakosa yani kuelewa kwa kuwa mdogo. Ila tukakaa kwenye madarasa ya kiwango afu yenye ubora, tunaweza tukaelewa vizuri na tukafaulu mitihani.
Kwenye upande wa madarasa tunafaidika kwa nyie kutuletea msaada huu, maana wengine tulikuwa tunakaa chini, wengine walikuwa wanakaa kwenye madawati. Alafu kama vile kwenye madarasa tunapata muda mkubwa wa kusoma, hatubanani sana kama tulivyokuwa tunabanana mwanzo kwenye madawati.
Misaada hii ya kijamii pia huenda sambamba na elimu ya uhifadhi wa mazingira kwa vitendo, mfano uanzishwaji wa mashamba ya miti.
Mazingira unavyoona sasa hivi tunatunza vizuri kama hivi, kwa sababu kama vyanzo vya maji hapa, sisi maji yetu tunakunywa tunatoka milimani, na milimani huko kuna mkakati kuwa eneo husika haitakiwi kufanyiwa shughuli za kilimo.
Swala la utunzaji wa mazingira ni swala mtambuka shuleni kwetu, kwa maana ya kwamba pamoja na kupata hayo madarasa kutoka TFS ambayo tunajua ni mazao ya misitu, tumepata hizo fedha pamoja na madawati. Sisi pia tumeanzisha shamba la miti ambalo liko shuleni kwetu, lina takriban ya miti 800 mpaka sasa hivi ambayo ni mizima. Na miti hiyo mingine tunatoa kwa wadau mbalimbali ndani ya kijiji na nje ya kijiji, lakini pia TFS kwa mwaka huu wametuletea miti kama 200 kitu tumeweza kuipanda. Na utunzaji wa mazingira huu wa miti hii unafanywa na wanafunzi pamoja na walimu, ambapo tuna kitengo chetu cha mazingira. Mwalimu wa mazingira amegawa maeneo mbalimbali kwa kila darasa na kwa kila mwalimu. Kwa wanafanya ufuatiliaji huo kwa kuilimia miti, kumwagilia na kuhakikisha mti unapokufa wanafunzi wanatoa taarifa na kureplace mti mwingine.
Vile vile TFS kupitia muhifadhi wa wilaya Mvomero pia wamesaidia shule hii katika uanzishaji wa shamba dogo la miti ambalo liko hapa shuleni ambalo linahudumiwa na uongozi wa shule pamoja na wanafunzi katika kusimamia. Kwa ujumla ni pamoja kwamba tunahifadhi mazingira, ila ni kuwafundisha na kuwajengea uzalendo kwenye uhifadhi vijana hawa wakiwa bado wadogo. Kwa hiyo kwa hilo pia tunawashukuru sana uongozi wa shule kwa sababu wamekuwa wakitusapoti pia katika kuhakikisha wanawashirikisha kwa nafasi kubwa sana wanafunzi hawa na wanajifunza kwa vitendo katika swala zima la uhifadhi.
Tunawashukuru TFS Wameweza kutusaidia, watupatia miche ya miti mbalimbali ili tuweze kupanda kwenye eneo letu, na tumepanda kama mnavyoliona, miti ipo ya aina mbalimbali, na miti yetu hii waliotupatia tumeitunza kwa kadri ya uwezo wetu kwa madarasa tofauti. Kwa mfano kama hili eneo ni darasa la kwanza na la pili pamoja na hii hapa. Upande wa kule ni madarasa kuanzia la tatu na kuendelea. Pia miti waliotupatia watoto wanaitunza kwa kumwagilia na kuilimia, na miti hii inatupa faida kwa kivuli pamoja na matunda. Tunaona kuna matunda hapo na tunaamini hata baadaye itatusaidia, tutapata hata mbao. Na pia kwa miti hii tunashirikiana na kijiji, wanatusaidia kipindi cha likizo, watoto wanakuja wanafanya usafi pamoja na kumwagilia, na pia usalama hata wa jioni tunapotoka wote katika eneo letu hili, kijiji kinatusaidia kwenye usalama wa mazingira.
Kwa hapa mimi naona miti inatuletea faida nyingi sana kwa kutupa mvua za kutosha. Kwa mimi ninavyowashauri wasikate kate miti ovyo, kwa sababu miti inatusaidia katika kazi nyingi sana. Inatusaidia kupasua mbao. Sasa hii miti tunayopasua mbao, wakija wakichoma mkaa inakuwa sio vizuri, wanachafua mazingira.
Kwa jinsi mazingira yetu tunavyoyatunza, tunamwagilia maji kama hii hapa miti yetu, tunapata hewa safi, kama kuna nyasi tutafagia fagia, na pia tunaweza kuwahamasisha watu mtaani watunze mazingira nayo wayatunze.
Tumefaidika kwa kuwa na mazingira safi na tunajifunza mambo mengi kutoka TFS na kuwa na mazingira safi, yani kupanda maua na kufagia maeneo na kuwa maeneo safi.
Ninatamani wafikie na hata pengine wazidi hapa tulipofika, waanzishe vilabu mbalimbali kama tulivyoanzisha sisi. Kuna kilabu ya mazingira inayosimamiwa zaidi na mtaalamu wetu wa mazingira ambaye ana wito mkubwa sana na anawiwa kusimamia swala la mazingira. Hivyo waweze kutenga maeneo kwa ajili ya kutengeneza mashamba ya miti, lakini pia na kuyatunza hata yale, kuitunza ile miti ambayo ipo iweze kuwa na ustawi zaidi ndani ya maeneo yao.
Mimi nahamasisha tupande miti, tusikate miti wala tusichonge miti. Kwenye swala la mikaa, yani inatabika sana, yani kuwahamasisha watu kutokata miti. Maana sasa hivi watu wamekata miti, ndio maana mvua tuzioni. Mara wanaanza kusema ho Mungu aleti mvua, maana binadamu sisi hatuna shukrani. Tuhamasishe watu watupande miti, pia miti tuletea faida nyingi, mfano mbao, hata madarasa haya pia yana mbao.
Kwa ujumla, kwa maeneo mengi ambayo yamezunguka hifadhi, hata ambayo yako nje ya hifadhi, huwa tunajitahidi sana kuwafikia pale tunapoweza, kwa sababu wilaya yetu bado ni kubwa. Kwa pale tunapoweza kuwafikia, mara nyingi tukigawa miche huwa tunawapa pia na elimu kwa nini tumewapa miche ile na aina ile kwa mazingira yale, kwa sababu miche ya miti na miti mingi ina faida nyingi, sio mbao tu. Kuna kuhifadhi mazingira, kuzuia mmomonyoko, kuna kuleta mvua zaidi. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa, ukiacha hii misaada ambayo TFS inatoa mara kwa mara, Mvomero inatoa mara kwa mara kwenye kusaidia madawati, kwenye kusaidia wanafunzi, kwenye kufanya nini. Pia tunajitahidi sana kwenye kutoa elimu ya uhifadhi, ikiwemo kuwapa watu mbadala. Kwa mfano, wamezoea sana kukata miti aina fulani kwa sababu ya wanapenda mbao yake. Unaweza ukawashauri, bwana, mti huu kwa sababu umeshavunwa sana, kwa kufuata utaratibu mnaweza mkavuna mti aina fulani ambao una sifa sana na mti mnaovuna. Kwa njia hiyo tunajaribu sasa hivi pia kuokoa baadhi ya miti ambayo inavunwa sana kwa wingi, kwa kuwafundisha watu pia kwamba kuna aina nyingine ya miti yenye sifa sawa, saa nyingine hadi rangi sawa, muonekano, kwa sababu watu wanaangalia sana ugumu na muonekano. Vinafanana, unawafundisha kwa watu wakihama kwenye ile kwamba mti huu tu ndio unafaa kwa kitu hiki, wakahamia kwenye kitu kingine, kidogo inasaidia sana kwenye uhifadhi na kuvamia eneo moja ambalo lina aina fulani tu ya miti. Kwa hiyo kwa vijiji vingi ambavyo vinatuzunguka tunajitahidi sana kuwapa elimu hiyo. Pia kwenye kupunguza matumizi ya mkaa tunajitahidi sana kuwaambia kwa nini wapunguze, kwa nini maeneo yao wajitahidi sana kuyahifadhi, yana faida gani, kwa sababu Mvomero pia ina jamii kubwa sana ya wafugaji. Kwa hiyo tukiendekeza sana kwenye kukata miti, wafugaji wale na maeneo yale ambayo ni ya malisho mengi yanapotea, na yakipotea ikaleta ukame, madhara yake tunayaona kwenye mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo uhifadhi ni jambo ambalo ni la kila mmoja wetu ambao atakuwa kulisimamia.
Na kwa jamii nasema kwamba kutunza mazingira ni jambo muhimu sana.
Kwa hiyo wito wangu mimi kwa wanakijiji au kwa jamii yote wa Tanzania kwamba tutunze mazingira vizuri, kwa sababu mazingira ukitunza na kama unatunza kitu ambacho nacho kinakuja kukutunza. Umeelewa bwana? Lakini uchafuzi kwa sababu unaleta ukame kwanza. Hali yenyewe sasa hivi unaona kwamba imekuja kwamba kutokana na haya mazingira, kwa sababu hatuyatunzi na sisi yanakosa kututunza, kwa sababu sisi hatuyatunzi. Unaona bwana, ndio maana sisi nayo mvua zinaenda mbali, sawa bwana, sio kama zamani. Wanasema enzi ya zamani ilikuwa 1 2 3, lakini hii ni hali ya kutokuzitunza mazingira. Lakini tukiyatunza mazingira, lakini amshimsho kwamba Morogoro yetu kama hususani, sawa bwana, bado enzi kwa mdogo, lakini kwa sababu kama umri ambayo miaka 10 15, nikiangalia mlima pale mjini, ukiangalia juu maji yalikuwa yanatiririka. Sawa bwana, lakini ilikuwa kwamba kule juu kumeshena vizuri, na ndio maana kutoka Morogoro mpaka kumeshalimba kwamba Morogoro maji yatiririka, lakini ilikuwa mazingira yanavutia. Kwamba turudi tuangalie tu kwamba hali ile uoto wa asili wa nyuma na sasa hivi kwamba na tuwe na kidogo tofauti yetu ile ni nini ilikuwa? Ni mazingira tulikuwa yalikuwa yana hali nzuri. Kwa tu na sisi wananchi kwa ujumla au sio wana Kipera wote kwa jumla, sababu na jamii yote ya Tanzania kwamba tutunze mazingira, kwa sababu mazingira tukitunza na sisi yatatutunza.
Mimi rai yangu, mazingira ndio uhai wetu sisi binadamu. Maana yake utakapoweka mazingira, kuna miti, kuna misitu, kuna nini, hiyo ndio uhai wetu wa taifa letu. Kwa hivyo mimi naomba sio sisi tu, eneo zote, naomba mimi kama inawezekana, kama miche ya miti ipo tupande kwa wingi ili mazingira yawe mazuri. Chome moto katika majani huko la nini, majani acha yakauke yenyewe, akija kuoza ni mbolea.
Wito wangu kwa jamii nyingi zinazotuzunguka, kama kwa mtu mmoja mmoja, kama itakuwa ngumu sana, ningekuwa ni vizuri sana tukaiga mfano wa shule ya msingi Kipera. Shule ya msingi Kipera walichokifanya hapa kuanzisha hii shamba la miti hapa ni wamechukua wanafunzi wao wengi zaidi ya 900 ambao kwa pamoja wanawafundisha swala zima la uhifadhi. Kwenye kupanda miti hii, watoto wao wakitoka hapa wakaenda huko nje wakaenda kuelezea watu wengi, kwa mfano watoto 900 wakaenda kuelezea watu wawili wawili, tayari tuna watu zaidi ya 2700 ambao tayari wamepata elimu hiyo kupitia watoto hao wachache. Sasa shule nyingi zikifanya kitu kama hiki kwenye uhifadhi, kwamba kwanza tutapanda miti mingi sana kwenye maeneo ya shule, ila vile vile watu wengi sana watafikiwa na elimu hii, kwa sababu kila mwanafunzi akienda nyumbani akaenda kuelezea alichojifunza kuhusu uhifadhi, basi ni jamii kubwa sana katika wilaya ya Mvomero, hata kama ni Tanzania nzima, watakuwa wamepata elimu hii kupitia wanafunzi wao. Kwa hiyo hili ni jambo la kuigwa sana.
Tanzania Kijani inadhaminiwa na TFS, wakala wa huduma za misitu Tanzania.
Misitu na nyuki Tanzania. Tunapata asali, tunapata mvua. Si hivyo tu, kuna mazingira ya kipekee na kuvutia katika hifadhi za mazingira asilia Tanzania. Karibu ufurahie asili, ujionee Tanzania. Utalii, mazingira na TFS, wakala wa huduma za misitu Tanzania. Misitu ni mali.
Shule ya Msingi Kambala ni shule ambayo idadi kubwa ya wanafunzi wake wanatokea jamii ya wafugaji. Shule hii ipo karibu na msitu wa hifadhi wa mazingira asili ya Mkingu. Shule ya Msingi Kambala pia ni wanufaika wa misaada ya maendeleo inayotolewa na TFS.
Shule ya Msingi Kambala tulipata msaada au ufadhili wa darasa moja kutoka shirika la hifadhi la Mkingu Forest Reserve ambayo ilikuwa na thamani ya shilingi milioni 26. Tumepata chumba hiki kama unavyokiona hapa mbele, kimejengwa kwa ufadhili wa TFS kuanzia ngazi ya chini mpaka kukamilika kwake. Mkingu ni shirika la hifadhi la mazingira ambayo inatuzunguka maeneo yetu hapa wilaya ya Mvomero kwenye vijiji kadhaa. Sisi kama miongoni mwa vijiji wanufaika tumepata hili darasa, na pia kama kusapoti jitihada za TFS tumeanzisha klabu za mazingira kwa ajili ya kuwafundisha watoto umuhimu wa mazingira. Tuna zoezi la upandaji miti tunaendelea hapa shuleni. Kama unavyofahamu, jamii ya kijiji cha Kambala ni jamii ya wafugaji ambao ni wadau wakubwa au watumiaji wakubwa wa mazingira. Kwa kupitia huu mradi, kwanza jamii imeweza kuona umuhimu wa kutunza mazingira, kwa maana tunaweza kupata misaada kama hiyo, ila pia kupitia huu mradi umeshawishi jamii kukubali kuanzisha klabu ya mazingira ambayo inahusisha jamii na wanafunzi. Tuna miti takriban 100 na kitu tumeshaanza kuipanda hapa, na bado nyuma hapa tuna kitalu cha miti ambao chimbuko lake ni huu msaada uliotokana na TFS.
Mradi huu umeweza kutusaidia kwa sababu kwanza hapo awali tulikuwa na changamoto ya Miundombinu ya madarasa, na kabla hatujapata miundombinu ambayo inayoonekana sasa hivi, maanake reserve ya Mkindo wao ndo waliweza kutupatia mradi wa darasa ambao tumeweza kutumia tukausimamia tukaujenga, na kwa sasa hivi umeweza kupunguza ule msongamano ambao ulikuwa unasababishwa na watoto wengi kukaa katika sehemu moja kulingana na miundombinu ilikuwa michache, na kwa sasa hivi kwa kweli umesaidia, maanake hata mahudhurio ya wanafunzi yameweza kupanda, kwa sababu hata kipindi kile wanafunzi walikuwa hawaji, lakini baada ya kupokea mradi mahudhurio yamekuwa ni mazuri, lakini vile vile hata performance ya taaluma imeweza kuwa juu, na hata wazazi wenyewe wamefurahia, ndio maana wanaleta watoto kuwaandikisha kwa wingi. Hata uandikishaji umepanda tofauti na miaka mingine.
Inatusaidia kutokana na elimu watoto wanapata, sababu unajua zamani shule ilikuwa mbovu. Sasa tulipokuja kuililia serikali wametujengea shule, ile darasa ambayo tumepata la TFS, yani ndio darasa ambayo imeboreka sana. Kwa hiyo wanafunzi sasa hivi wanapata tu elimu vizuri.
Kwa sisi, kwa mradi wa tuliopata wa TFS ni mradi mzuri na mradi ambao umetusaidia kupata darasa, na pia tunawashukuru TFS kwa kutupatia darasa ambalo ni kwa sasa tunaona faida yake kwa sababu wanafunzi wanasoma, watoto wanasoma, na pia ni faida kwa jamii ya kifugaji na wao uweze kutambua kwamba nini TFS, nini faida ya TFS na nini TFS wanafanya katika jamii. Kwa hiyo tunawashukuru sana, na pia ni jambo zuri ambalo tunawapongeza na tunawashukuru, na pia waendelee kuwa na moyo huo kujitoa kwenye jamii, isiishie kwetu tu peke yetu.
Umetusaidia kwa kiasi kikubwa. Kwa mfano, limetusaidia ni jengo la chekechea. Limetusaidia kwamba watoto walikuwa na banana, madarasa yalikuwa hayatoshi. Watoto saizi wanakaa, wanajisomea kwa raha, kwa nafasi na wanapata elimu bora. Elimu tunayopewa kama sisi wafugaji inatusaidia kwa kiasi kikubwa. Kwa mfano, ukataji wa miti saizi imepungua, ng'ombe wanapata malisho ya kutosha, na misitu yenyewe inasaidia mvua tu kuleta mvua kwa haraka, inatusaidia. Shauri au agizo au pendekezo ni kwamba tuhifadhi mazingira kwa sababu ni yanatusaidia sisi binadamu. Kwa umuhimu wetu sisi binadamu, ndio maana tunatakiwa tutunze mazingira. Mama nyumbani, jitahidi kuzuia kwamba miti isikatwe ovyo, inatusaidia kama vivuli, kupata kuni, kusaidia malisho tupate kwa wakati. Kwa hiyo inatusaidia na inatuchangia kiasi hicho. Kwa mama tuhamasike na tujishike na sisi katika kuhifadhi misitu kwamba inatusaidia.
Kwa utunzaji wa mazingira kwa sasa tunafanya utunzaji wa mazingira, kwanza tunapata elimu kutoka TFS, na sisi pia tunahakikisha kwamba tunatunza mazingira kwa ajili ya vizazi vijavyo. Na wanakijiji wa kijiji cha Kambala kwa moyo mmoja wajitoe katika kutunza vyanzo vya mazingira, kutunza mazingira pamoja na vyanzo vya maji. Tushirikiane wote kwa pamoja na serikali yetu katika utunzaji wa mazingira pamoja na vyanzo vya maji ili itusaidie sisi na vizazi vijavyo.
Tanzania Kijani inadhaminiwa na TFS, wakala wa huduma za misitu Tanzania.
Misitu na nyuki Tanzania. Tunapata asali, tunapata mvua. Si hivyo tu, kuna mazingira ya kipekee na kuvutia katika hifadhi za mazingira asilia Tanzania. Karibu ufurahie asili, ujionee Tanzania. Utalii, mazingira na TFS, wakala wa huduma za misitu Tanzania. Misitu ni mali.